Kwamba katibu mteule katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia Stephen Isaboke alijipata taabani kutokana na umiliki wa hisa za thamani ya shilingi bilioni 1.4 katika kampuni ya GOtv Kenya, mojawapo ya kampuni zinazomilikiwa na MultiChoice, huku wabunge wakitaka kufahamu iwapo hilo litakuwa changamoto katika uongozi wake kufuatia mkinzano wa maslahi.
Nam, haya yakitokana na stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati hiyo kupinga kuteuliwa kwake, japo akijitetea vikali kwa kile anasema kuwa atatekeleza majukumu yake ipasavyo na kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku alihudhuria mkao huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
And I am 40 years old.
Hii leo ilikuwa zamu ya katibu mteule katika Wizara ya Habari na Mawasiliano Stephen Isaboke kusailiwa katika kamati husika bungeni, akimulikwa kuhusiana na uongozi wake katika kampuni ya MultiChoice na umiliki wake wa hisa zenye thamani ya shilingi milioni 5.2 kwa kile wanasema ni mkinzano wa maslahi, japo akijitetea vikali akisema kuwa hatahakikisha uadilifu.
There was a portion that we are talking about 1.4 billion, because I said I was in the investigation that it is. And in our view as the committee, we had indicated that we want the 10% shareholding that was due to KBC because of the utilization of their assets between the time you began operations all the way to 2021. Because, and you will serve me right, there was an indication from MultiChoice Africa that they were going to invest 14.4 billion shillings.
Specifically around my acquisition of the shares, yes, the way shares are sold is that you actually buy shares as nominally denominated. Any other of these numbers that I cannot vouch for, that the member is referring to, I really can't vouch. But if there was anything in the proposals, those were possibly working capital proposals.
Wabunge pia wakiibua maswali makali kuhusiana na hatua atakazopiga kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari na malipo ya malimbikizi ya madeni ambayo yamekuwa kwa miaka mingi, wakirejelea hatua za aliyekuwa katibu Edwin Kisiang'ani kunyima baadhi ya vyombo vya habari biashara, huku akiweka bayana kuwa uhuru wa vyombo vya habari utazingatiwa.
That the media model that is operating, especially in our traditional media houses, is sustainable. If it is sustainable, then what is your intervention as the State Department? If it is not sustainable, what would be your intervention on the unsustainability of the model as it exists? Because whether they are private or public,
Channels of communication. This is really posing a challenge in terms of how then they are regulated. What's your proposal in terms of regulation to ensure that all the platforms then adhere and there is fairness in terms of regulation?
I approach this, and you did put me on the spot, Chair, is basically that the role of the regulator and the role of the policymakers, where the PS's role, if approved, falls, is actually first to scan the environment. So like you all observe, the environment is changing. Number two, get what's going on across the world in this OTT space, online consumption and online shift with media.
Wabunge pia wakiibua maswali makali kuhusiana na hatua atakazopiga kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari na malipo ya malimbikizi ya madeni ambayo yamekuwa kwa miaka mingi, wakirejelea hatua za aliyekuwa katibu Edwin Kisiang'ani kunyima baadhi ya vyombo vya habari biashara, huku akiweka bayana kuwa uhuru wa vyombo vya habari utazingatiwa. Kwa upande wake, katibu mteule katika Wizara ya Afya Daktari Ouma Oluga mwenye dhamana ya shilingi milioni 196 ameahidi kuhakikisha kuwa ufisadi umekabiliwa vilivyo katika wizara hiyo na pia kupigana na wanaofisidi wizara. Wabunge pia wakiibua maswali kuhusu hali ya afya nchini.
The one also in charge of supervision and appraisal and performance, we will make sure that these are done as per the law. That is the assurance that I can give to this committee. On the issues around KMPDU strike, Chair, allow me again to go back to my previous role in NMS. 2 months after I was appointed Director of Health in NMS,
Wengine waliohojiwa ni pamoja na Fikirini Jacobs aliyeteuliwa katika Wizara ya Vijana na Ubunifu, Michael Lenasalon katika Wizara ya Ugatuzi, Jane Imbunya katika Wizara ya Leba, Abdi Razak Shaukat katika Wizara ya Elimu, Idara ya Sayansi, miongoni mwa wengine. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.